Ni kwamba mwanamke mjamzito anauguza majeraha katika hospitali kuu ya Pwani, kaunti ya Mombasa, baada ya kudaiwa kudungwa kisu na mumewe aliyejitoa uhai baada ya kisa hicho. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha zaidi kutoka Mombasa.
Mtaani Sisi kwa Sisi, kaunti ya Mombasa, umati umekumbwa na mshangao baada ya mmoja wa jirani yao kumdunga mkewe kisu usiku wa kuamkia leo.
Hata nilikuwa nimeketi hapa nje kuingia ndani, hata sikuchukua hata dakika 15 tukasikia nduru. Nduru ya kwanza nasikia uwi uwi, mama ni jamani, nisaidieni, majirani nisaidieni.
Tulipotoka ndio tulikuta mama pale akisema asaidiwe, amedungwa visu, damu ilikuwa imejaa hapo kote.
Sababu ya mwanamume huyo kwa jina Dan Okello kudaiwa kumdunga kisu mara saba mkewe haikubainika mara moja, wenyeji wakisema wawili hao waliishi bila ya ugomvi na hakuna dalili au shauku kuwa walikuwa na ugomvi wa kinyumbani.
Hiyo kitu mi iliniuma sana mpaka sasa imeniuma sana juu hata nilikuwa kazini, hata nimefanya tu kupigwa simu.
Hawajakuwa na ugomvi wa nyumbani. Pengine ikiwa ni ugomvi wa nyumbani, pengine ni usiku hapo ndani ya nyumba watu wawili, lakini mimi ikiwa ni mzee wa mtaa hapa sijaipata ripoti yote kuwa watu washa kuletwa kuwa wamegombana.
Mwanamume huyo baadaye amejitoa uhai huku maafisa wa polisi wakijaribu kutegua kitendawili cha mauaji hayo.
Visa vya aina hiyo vya domestic violence vimekuwa ni vingi, si hapa Changamwe peke yake, vinaonekana kila mahali katika nchi, na ni tatizo ambayo tunaona ni sugu.
Wakati maafisa wa polisi wanapoendelea na uchunguzi kubaini ni kipi ambacho kiliweza kujiri hapa katika maeneo ya Changamwe, Susan Atieno bado anaendelea kupata matibabu katika hospitali kuu ya Pwani hapa Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.